Young Africans Kigamboni, Avic Town ndipo kambi haswa ya timu ya Dar es Salaam Young Africans ipo pale. Wachezaji wanajifua lakini pia wakijiandaa na msimu ujao wa mashindano. Klabu bingwa barani Afrika, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC, mashindano ya Azam Sports Federation Cup, lakini na mashindano mengine yote ambayo Young Africans anakwenda kushiriki. Alianza tarehe 22 dhidi ya Kaizer Chiefs katika kilele cha wiki ya mwananchi, goli 1-0, Kennedy Musonda akaifanya shughuli ikawa shughuli ya ukweli. Hivi sasa bado Young Africans anajiandaa, lakini jambo kubwa la mno hatujaona akipata mechi za kirafiki za kujifua, ukiachana na ile ambayo alicheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wana nini la kusema kuhusiana na hili, lakini mengi kuhusu klabu ya Dar es Salaam Young Africans tutakwenda kuyajua hapa. Nipo na Movich, mzee wa fact akijiita hivyo, shabiki lakini mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mchambuzi wa soka. Atakwenda kutupitisha mengi hasa hasa kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mengi utajua hapa. Ungana nami, mimi naitwa mtaalamu Aljada Aziz Ali Shentembo. Niite Jado, nipo na Tito nyuma ya kamera. Nikukumbushe tu hii ni Mpenja TV na muda wote tunaizungumza michezo. Nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa wanaziuza pamoja na series kali za kijanja latest, nukuu hiyo latest, zile mpya unazipata kutoka kwa hapa Dar es Salaam, wanapatikana Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani. Kwa hiyo ulioko mkoani, kule Mwanza ni mtaa wa Ghana, lakini pia Dodoma unapata machimbo yao. K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi ulio bora lakini pia uliotukuka. Pata huduma bora ya ulinzi ukifanya kazi na K4S Security 24/7, yani masaa 24 siku 7 za wiki. Ukifanya kazi na K4S Security unakuwa salama bin salumini ama bin salmini. Wasafirishaji mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Marekani kuja Tanzania, hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Ndani ya muda mfupi na kwa gharama nafuu, mizigo yako inafika Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Karibu kwanza hivi mpaka nitakapokupa thank you, tuzungumze na Movich, shabiki wa Yanga lakini pia mzee wa fact. Mengi utafahamu hapa na kuhakikishia utaenjoy, lakini pia utajifunza. Karibu bwana Movich, kwema?
Kwema vipi?
Mambo anasema.
Shwari.
Mara ya mwisho kuongea ilikuwa ni kabla ya tamasha. Tunakutana hivi sasa. Kwanza itapendeza tukigusia pale tamasha lilivyofanyika na vile ambavyo ulikuwa unalifikiria kichwani vimeshabihiana.
Tamasha limemalizika salama, tumshukuru Mungu, mambo yameenda kwa vizuri. Umeona ile ndo matamasha la wanaume. Hajasemwa mtu pale. Eh? Yaani tamasha limeisha, ni sisi na mambo yetu. Tumetangaza wachezaji wetu. Yaani hatujatumia muda mwingi kutoa nini mafumbo wanaita.
Mafumbo tena.
Lile sio tamasha la taarabu kama ndugu zetu ambavyo wanafanya. Taarabu nyingi. Yaani bado hajazindua lakini tayari Skudu amekuwa amewaumiza sana vichwa. Kuona kwamba Yanga wamesajili usajili ambao mchezaji amecheza mechi moja tu tayari wapinzani wameshaanza kutapata hapa huko.
Kwani kuna yapi amesema kuhusu Skudu? Tupe bwana, mimi sijui mbona.
Unajua siku zote kitu kizuri kitasemwa, aidha kwa mabaya ama kwa mazuri. Nimeona katika mitandao tayari. Unajua hivi vilabu lazima mashabiki wajue. Unapokuwa unashabikia Yanga tangia imeanzishwa, aina ya maneno ambayo yalikuwepo huko nyuma, Kuala Lumpur Malaysia. Umeona hilo jina ni la kiume, wapambanaji Malaysia, kuanzia nyuma huko nakuja Young Africans mpaka sasa hivi Yanga.
Kuala Lumpur
Ni timu ambayo ina focus na mambo yao, tofauti na wenzetu. Wenzetu walikuwa wanaitwa Sunderland, wakaja Simba Queens, wakaja Simba. Kwa hiyo ndio maana wana asili ya kusema sema watu, yani wanatumia muda mwingi kubrand, yani wanatumia muda mwingi kutoa kujibrand wao, wanatumia muda mwingi kutoa mafumbo kwa timu ambazo haziwahusu. Sasa wewe umeita waandishi wa habari, unazungumza, unaanza oh, sijui baba, sijui kafanyaje, sijui kinataka nini, sijui mara nini, mara nimesajili wasajili nini wakinaonana. Ni vitu ambavyo havihusiani katika mpira. Wewe ita waandishi wa habari, sema kama sisi ambavyo tumeibrand namba 6. Sio namba 6 tumeibrand kwa sababu mtu ambaye ametoka kuvaa jezi namba 6 ni mtoto wetu, kacheza vizuri sana soka lake.
Faila Sufi.
Ya Failasufi Face, unajua Fei ilifika muda ilikuwa ni nembo ya Yanga.
Salum Abdallah.
Ndio maana alivyoondoka tulitaka kuibrand ile jezi na kweli tumewin. Ukitaka kujua tumewin, umeona majirani wanavyopiga kelele, amekuja Skudu Makudubela, mzee wa mapiano. Tumeleta sisi burudani, mchezaji kutoka South Africa wa kwanza kabisa kucheza katika ligi yetu. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kwa kiwango chetu. Nilikuwa nategemea kuwaona wenzetu wakija na mbinu zao tofauti, lakini hawana mbinu, imeisha tu maneno ambayo ni yani tunasema katika mpira miguu hayahusiani kabisa. Unajua huwezi kukaa kwenda kuwasema mchezaji ambaye hakuhusu. Brand mchezaji wako, sio msajili Onana. Mbona sisi ukusikia Onana, baby baby Onana, mbona kusikia?
Lakini wanasema Nyie ukiachana na namba 6, kitu ambacho kilitrendi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni swala zima la kibegi kabla uzinduzi wa jezi, na ile iliteka zaidi headlines hapa Tanzania kwenye upande wa michezo.
So kweli.
So kweli?
So kweli wewe. Wewe Skudu Skudu mpaka kapandisha bei za vingamuzi. Kibegi kimepandisha wapi? Kwanza wenye kibegi chenyewe wameishia kati, wamerudi. Yaani unajua wenzetu makolo wanachokifanya, kila kitu wanachokiandaa kinakuwa kifanikiwi katika asilimia zote. Kila kitu. Ndio maana umeona wameanza kutengeneza mchakato wa mabadiliko. Umeishia wapi? Huyu ambaye kaweka bilioni 20 hazijulikani ziko wapi, mara anakata tamaa, mara na nini. Wamemaliza hapo, wamekuja kuanzisha sijui kibegi, akijafika mwisho. Wadhamini sio kuwatengenezea jezi, mara hawajafika mwisho. Si jezi za kimataifa hazijafika mwisho. Yaani kila kitu kinaishia katikati. Ni klabu ambayo imeongozwa kwa kufeli kwa msimu wote ambao tunaendelea kuanzia msimu wa mwaka jana na msimu huu. Wamekuja na kibegi. Haya, wapandisha kibegi. Wako wapi? Wamewapa watu wenyewe wamefeli, wameisha katikati, wamerudi. Kwa wanacho, yani Simba wanachokiweza ni kuisema Yanga tu basi. Alafu sisi tunafanya mambo yetu uwanjani na matokeo.
Sawa. Movich, nyinyi ndo wenye Yanga yenu, mashabiki lakini pia wanachama. Swali langu la msingi lipo hapa. Tumemwona klabu kama Azam FC kule nchini Tunisia. Tayari hivi sasa ni mechi yake ya 4 ama ya 5 na kwenda kucheza ya kirafiki. Ameshacheza na timu kama Esperance de Tunis, amekucheza na timu kama Al Hilal Omdurman ya Sudan. Simba Sports Club otherwise tumeona amecheza mechi kadhaa za kirafiki na hii leo tu ametoka kucheza mechi ya kirafiki. Hili hatujaliona kwa klabu kama Young Africans. Ukiachana na mechi ambayo alicheza kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ambayo ilikuwa ni mechi ya kunogesha. Pre-season kama inaelekea mwisho, lakini mechi za kirafiki hatujaziona, hata kama zitakuja na waka zisizokuwa nyingi kama zile ambazo timu nyingine wamecheza. Kwa upande wako hilo unazungumzia, lakini pia unadhani mechi chache ambazo pengine mtacheza ama kama hamtocheza inaweza kuathiri kuelekea msimu unaokuja?
Klabu ya Azam imejipanga vizuri, imecheza japokuwa nimesikia mechi yao ya mwisho
Imevunjika.
so imevunjika. Azam kakusanya viatu kakimbia uwanjani baada ya kuona magoli ni mengi. So wenyewe wamesema mara wao sio hapo. Yaani unajua Azam ni klabu ambayo nayo inapenda kulalamika. Kwenye ligi wanalalamika, mechi za kirafiki wanalalamika. Wameenda kwa watu huko Tunisia sijui wapi wanalalamika. Kwa hiyo tuje katika swala lako la msingi. Sisi kama Yanga tumeandaa utaratibu wetu mzuri. Unajua sisi ni klabu ambayo inaendeshwa na watu wenye akili zao timamu. Kuwa na engineer pale mbele ina maana ni kiongozi ambaye ni jasiri, anajua nini ambacho kinafanyika. Sisi tuna timu ambazo tunacheza nazo. Pengine haziwekwi wazi, zinakuja labda kambini, lakini kuna klabu ambazo haijakuwa rasmi, lakini za wanasema za chini ya kapeti. Ni klabu ambazo zitakuja kucheza baadhi ya mechi ya kirafiki. Hatutaki kuwa na mechi nyingi sana kwa sababu mwalimu anahitaji kukaa na na wachezaji wake aweze kuwapa ile chemistry nzuri na namna ambavyo mfumo unaenda. Alafu mechi, yani msimu unavyozidi kuja kuna mechi ambazo tunaenda kucheza ngao. I mean tuna mechi mbili. Sawa? Kwa hiyo tukiongeza labda tukitafuta na mechi mbili nyingine na ile ni mechi tano. Ni mechi nyingi sana katika kujiandaa. Tumeona katika pre-season timu inaweza kacheza mechi nyingi sana ikashinda. Mfano Manchester United ilikuwa inacheza mechi nyingi sana na Liverpool anampiga goli 4 sio 8, lakini imekuja kwenye ligi imekuwa ni tofauti. Yes. Kucheza mechi nyingi si ujanja. Kinachotakiwa ni wewe kuangalia ni approach gani ya kukaa na hawa wachezaji, namna ambavyo tunaweza wakazoeana ili tupeleke kitu kizuri. Leo hii nitaishangaa klabu ya Yanga kuanza kutafuta mechi nyingi nyingi wakati Aziz Ki bado hajamfahamu Skudu Makudubela anakaaje. Kwa hiyo wacha tupike kwanza kitu kizuri, alafu kikitoka hapo hata tukipata mechi tatu kitakuwa ni mechi nzuri sana, kwa sababu tuna mechi nyingi ambazo zinakuja, lakini bahati nzuri ngao ya jamii inakuja, tuna mechi mbili pale. Ina maana tunaanza mechi ya kwanza na Azam, tukimpiga tunaenda na mechi ya finali. Tayari tutatafuta kitu ambacho kitatusogeza, yani kitatupush zaidi.
Dakika 30 Skudu chezea mpira. Hiyo ilifanyika juzi mazoezini.
Yes.
Dakika 30 za kwako bwana Skudu, wewe chezea mpira. Kama mna jambo lenu hivi.
Tena nikwambie, sisi ambao tumepata bahati ya kwenda Avic kuangalia mazoezi, japokuwa turuhusiwi kupiga picha kwa sababu tumeambiwa bwana hizi clip hizi tunazihifadhi kwa msimu unaokuja. Ndugu yangu, mazoezi ya Yanga msimu huu ndo mazoezi ambayo yanaongoza kupendwa na wachezaji pamoja na watu wa pale karibu ambao wanaenda kuangalia. Mazoezi yakiwa saa 11 Saa 10 kamili au saa 10:05 wachezaji wote wako pale, wanaenda kuangalia namna ya Skudu Makudubela. Kuna vitu fulani ananogeza. Kwa hiyo sisi tumeleta mtu ambaye atatusaidia nasema burudani. Unajua kila kitu kwenye burudani inakuwa ni kitu kizuri. Kwa mfano wewe umetoka kufanya kazi zako hapa, lazima utakuwa na mziki wako kidogo usikilize burudani, una refresh mind. Kwa sisi Skudu Makudubela si kwamba labda anakuja kutuongezea kitu ambacho ni kikubwa katika soka letu, lakini hata ile aina uchezaji. Umeona Zadi Mauya namna alivyokuwa fundi sasa hivi. Juzi ameweza kuonyesha kwamba anakimbia kwa anapiga danadana mara visigino mara nini. Vile vitu vyote Skudu Makudubela anakuambia kabla Mwalimu Gamondi hajaanza muda wake, na mimi naanza kutoa somo. Kwa hiyo wao wapinzani au watu ambao wanapiga kelele, mimi nakwambia msimu huu utakuwa ni msimu wa baraka, kwa sababu mechi zinazokuja kuna vitu vitakuwa vinaonyeshwa pale uwanjani. Mimi naona Azam wataongeza zaidi vingamuzi, kwa sababu ligi yetu imepanda thamani sana. Hakuna mtu, unajua sisi ambao tunapenda mpira tunatamani twende uwanjani, si tu kushangilia magoli. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavitamani kuviona, udambu udambu, yani ile Instagram inakuwa inapendeza, simu zile ukiangalia YouTube hapa kwa Mpenja TV inakuwa inapendeza, ni kila saa unamwangalia Skudu na vitu gani.
Udambu hivi.
Ndivyo ambavyo Ulaya, umeona Ulaya wachezaji ambao wana skills, jinsi ambavyo wananunuliwa kwa hela nyingi sana. Mtu kama Neymar dos Santos, watu kama kina Eden Hazard, watu wenye udambu udambu, ni wachezaji ambao ni wachache sana katika dunia hii, na hao wachezaji tumebahatika na sisi Dar es Salaam kwa Young Africans kuwa na mtu kama Skudu. Yes.
Sawa. Nakumbuka msimu uliopita alipigishwa zoezi mtoto wa BFA Bernard Morrison.
Yes.
Kapigishwa tizi, kapigishwa tizi, akasema huyu mtu ataniua mwaka huu, hiyo haipo hiyo.
Mwaka huu hamna.
Morrison akasema huyu jamaa ataniua.
Mwaka huu hamna.
Kwa siku hizi mazoezi pale raha.
Yes. Sisi timu ya international. Tuna mwalimu ambaye katoka kumfundisha Lionel Messi katika timu ya taifa. Yes, Gamondi mwa Argentina. Angalia namna ambavyo timu inatembea. Yanga sasa hivi wakiamua kucheza mpira wa kasi, watacheza mpira wa kasi. Wakiamua kurelax, watarelax. Wakiamua okay, sasa hivi tuamue sasa tucheze, yani ikishafika dakika 80 tushapata matokeo. Sasa ndio tunamwambia pale kina Skudu Makudubela, hebu muda wenu, watu wametoa viingilio, kutoa shilingi 10,000 si mchezo. Umeona watu wameshatoa shilingi 10,000 zao, wametoa 40,000 zao, 100,000, 500,000. Hebu wape vitu. Ndio maana sisi mechi za Yanga zitakuwa ni mechi ambazo viingilio vyake vitakuwa ni vya hali ya juu, kwa sababu tuna watu wa namna hiyo. Sasa wewe unaenda kutoa 100,000 umwangalie Boko ana kitu gani ndugu yangu? Au Saido ana kitu gani? Wazee wale, Unatoa hela yako unaenda kumwangalia mtu kama Max.
Lakini kuna sajili mpya sasa hivi, kuna Fabrice Luamba Ngoma pale Shekhe, kuna Sheikh Fondoh Malone ukuta wa Yeriko huo.
Hatujawaona. Ngoja tuwaone.
Lakini walikotoka huko ni balaa.
Tofauti, unajua tofauti ya klabu ya Yanga na timu zote. Sisi msimu uliopita tumefanikiwa. Tumechukua makombe yote. Kwa hiyo target yetu tuitoe timu yetu, yani tuitoe katika level fulani, kuanzia kwa hii saikolojia inaanza kwa viongozi wakiwa na maono kwamba mpira sasa hivi ni uwekezaji. Soka limebadilika. Yani uendeshaji wa mpira wa miguu umekuwa ni mkubwa sana. Tutoke kule. Umeona wenzetu hao ambao tunasifia kila miaka wanachukua kombe la Afrika, sijui Mamelodi, sijui Wydad, sijui Al Ahly. Umeona viingilio vyao viko juu, expensive. Umeona, lakini uone watu wakipiga kelele kwa sababu wanataka kuweka standard fulani. Ndivyo na sisi tunataka tuweke standard. Yani Yanga tunataka tuweke standard. Huwezi kuona Yanga kwa shilingi 3,000, huwezi kuona Yanga kwa shilingi 5,000. Watu ambao wameumiza kichwa kwa sajili wachezaji ambao ni hatari. Leo hii uje tena, yani urudi tena kule kule, hapana. Haya matamasha yanatolewa muda wa wiki mbili kabla. Kama kweli ni mpenzi wa mpira wa miguu unaenda. Sisi Yanga tumeweka shilingi 10,000. Umeona tumefanikiwa kukusanya hela nyingi sana. Ina maana mshabiki wa Yanga mmoja sasa na Simba wawili. Simba wameingia kwa shilingi 5,000 5,000 tamasha lao. Na kule tamasha lao la juu zaidi ni 40,000. Sisi tumeweka laki. Ina maana sisi tukiwa wawili wao ni wanne. Umeona difference ilivyo hapo. Kwa hiyo si kuweka viingilio vingi vikubwa, sio kama hatuwajali mashabiki wa Yanga. Tunawajali, lakini angalia na timu ambayo unaenda kuiona. Dar es Salaam Young Africans imepata kombe, imefika finali, imeenda Ikulu, ina wachezaji wazuri. Wewe unataka kuona kwa shilingi 3,000? Hivi ikiwa kama hivyo, hawa viongozi wetu tutawapa support kwa namna gani? Mbali ya kununua jezi, lazima tuwa support na kwamba viingilio ni vikubwa, lakini tupambane kwa sababu tunapenda mpira wa miguu. Sio kila siku Yanga inacheza, kuna siku maalum ambazo Yanga anacheza. Kwa katika hizo siku ukishaona kiingilio kimetangazwa, kama kweli unaipenda Yanga utaweka tu, otherwise nenda kaangalie makolo.
Tunamaliza hivi. Wanasema Yanga ndio timu ambayo mpaka hivi sasa imefanya usajili lakini Hawana furaha.
Yes.
Ukisoma Kiswahili wanasema thibitisha kauli hii kwa kutumia labda pointi kadhaa. Wewe thibitisha kauli hii. Je, ni kweli Yanga ni timu ambayo imefanya usajili lakini haina furaha?
Hapana.
Furaha ipo.
Furaha ipo.
Skudu Makudubela.
Wasiokuwa na furaha ni hao ambao wanatufuatilia. Wewe niambie. Sisi Yanga tuna furaha. Wewe kwa nini unaenda kumuimba Skudu Makudubela? Sasa mimi sisi Yanga au wewe ndo ambao una furaha? Na maana sisi umependa kile ambacho tumekifanya. Umeona usajili wa Skudu Makudubela wakati anakuja pale anapiga zile mapiano na muziki ese, yani vitu kama hivyo. Mara mwisho tuliona kwa Alex Sanchez wakati anatoka Arsenal anaenda Manchester United anaingia na kinanda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Engineers anavileta katika Tanzania, yani anaviangalia duniani, tunaviangalia katika TV, tunavileta, tunaviona live. Umeona Skudu Makudubela anaingia pale, DJ anapiga ngoma ya mapiano naye anapiga mapiano. Kwa hiyo mpira siku zote kwao ni vita, sisi kwetu ni burudani.
Sasa msipoangalia anaweza akatoa na nyimbo yake kabisa.
Mwaka huu atakoma sana. Kwa hiyo so far tunamshukuru Mungu, sisi kila kitu kilienda vizuri. Tamasha letu limeenda vizuri. Mimi nakwambia tamasha yao tarehe 6. Hii maneno yangu yashike sana. Tarehe 6 tamasha itakuwa linaanza saa 2, saa 4 mpaka saa 1. Sio hivyo, yani maana mpaka saa 3. Kuna masaa takribani kama 8 sijui ngapi. Katika masaa 8 Simba atatumia masaa 7.5 kuisema Yanga. Alafu masaa yale nusu ndo atatumia kwenye mambo yao. Yaani yule mimi nakwambia angalia maneno yangu, natunza sana maneno yangu. Katika tamasha lao Simba masaa mengi wataitumia kutusema sisi kuliko kufanya mambo yao. Na hiyo tofauti.
Bwana, Hiyo ndio tofauti.
Yes.
Mimi nikushukuru Movich.
Bwana, asante sana.
Huyu ni Movich, mzee wa fact, mzee wa data, shabiki lakini pia mwanachama wa Young Africans Sports Club. Katika kile ambacho amekizungumza, amegusia zaidi katika engo ambayo imetamatika siku ya tarehe 22 Julai, Jumamosi, Young Africans akitamatisha kilele cha wiki ya mwananchi huku akicheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea nchini Afrika ya Kusini kule kwa Madiba. Katika kile ambacho nimekizungumza naye yeye, lakini pia mimi, bila shaka umejifunza kitu, lakini pia umeenjoy kwa sababu tumezungumza katika lugha ya utani, lakini katika lugha ya kueleweka. Hadi kufika hapa mimi sina la ziada. Nikushukuru sana mwana michezo kwa kuwa nami kuanzia pale ambapo nimekukaribisha mpaka hivi sasa nakupa thank you. Nikwambie tu kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na NBC. Hawa pia ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara. Wanakuambia shinda mechi zako kibabe. Unajua ni kwa namna gani kushinda mechi zako kibabe? Basi fika kwa wakala yote wa NBC ambaye yupo karibu na wewe, atakupa maelekezo ni kwa namna gani unaweza kushinda mechi zako kibabe. Vunja Bei, hawa pia ni wauzaji wa nguo ama viwalo vikali. Pata nguo original kutoka kwa Vunja Bei. Hawa pia wanatupa nguvu Mpenja TV, bila kuwasahau Mpenja Baba Shop. Wanakuambia weka nywele zako sop sop ukiwa nao. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, nite Jadu, nipo na Tito nyuma ya kamera hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.